Baada ya kuona watu walikuwa wanaonewa na nani? Na Ibilisi. Ni utumwa sio utumwa? Ehe. Na pia agizo alilopewa Eliya linaonyesha pia kwamba alitakiwa mjengee Mungu kanisa, kwa sababu kanisa halikuwepo. Kwa hiyo inaonyesha bado watu wako wapi? Utumwani. Kwa hiyo maagizo yote manne ni agizo moja. Mpaka hapo sawa? Kwa hiyo basi akaambiwa katika Wakorintho wa kwanza 15:24 mpaka 28, huyo aliyewatuma amekuja yeye mwenyewe kutoka mbinguni. Ndio mchoro unauona hapo. Mika ngapi hiyo? 1, 2 mpaka 4. Onyesha. Shika neno. Na akaonyeshwa hatua mbalimbali za Yesu tangu akiwa mbinguni mpaka sasa hivi. Akaambiwa hivi, Yesu akiwa mbinguni alikuwa anaitwa nani? Neno la Mungu. Yohana wa kwanza 5:8. Akiwa tumboni kwa Mariamu aliitwa neno aliyevaa nini? Mwili. Yohana 1 ngapi? 14. Alipozaliwa aliitwa nani? Yesu. Luka 2:21. Alipobatizwa aliitwa Yesu Kristo. Mathayo 3:15-17. Alipokwenda msalabani akaisalimisha roho yake, ikimaanisha kwamba mwili wake na roho yake vilitengana. Yohana 19:30, inayothibitishwa na Petro wa kwanza 3 ngapi? 18. Sawa? Haya. Na neno la Mungu linaonyesha kwamba katika Matendo 1:9 mpaka 10, aliponyakuliwa malaika wawili walisema hivi, hivyo hivyo alivyokwenda ndivyo atakavyorudi. Aliondoka akiwa ni Kristo kwa maana ya neno, Akarudi ndani ya Eliya mwaka 2000 na ngapi? Na tatu, akiwa ni nani? Neno kinywani mwake. Sawa? Unafunguka? Utaweza kuwajibu wengine sasa. Umejibu kwa sauti ndogo sana. Yes. Sasa alipojibiwa hivyo akatulia. Shika neno. Jana akaleta swali lingine. Akasema, mimi ninavyojua roho ya Eliya ilikuja kwa vipindi vitano. Akasema mara ya kwanza ilikuwa ni Eliya Mtishbi, mara ya pili Elisha aliyeachiwa, mara ya tatu Yesu, mara ya nne Yohana Mbatizaji, mara ya tano Marekani aliyeanzisha dini inayoitwa Jesus Only. Huyu mwingine mnayemtetea wa Kilimanjaro anatoka wapi? Anauliza tena. Akasema inaonekana kama nyie ni wapinga Kristo. Unasikia alivyoongea? Inaonekana kama nyie ni wapinga Kristo. Kwa nini mnatetea ambaye hajaandikwa kwenye kitabu? Moja, akasomewa Yohana 17. Ingawaje juzi alisomewa lakini haikumuingia, akasomewa tena. Ili na wewe uelewe sasa. Yohana 17 kuanzia 10, Yohana Mathayo, samahani. Mathayo 17 kuanzia 10 inasema hivi: wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote, ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja. Hapa kuna vipindi vingapi? Viwili. Kuna atakuja halafu amekwisha kuja. Huyu aliyesema amekwisha kuja alikuwa anamaanisha nani? Yohana Mbatizaji. Huyu ambaye atakuja alikuwa anamaanisha wa kizazi cha ngapi? Cha nne. Unasikia? Sasa hilo La kwanza, kwa sababu yule bila kumjibu kwa maandiko hawezi kuamini. Sasa akaulizwa hivi, huyo unayemsema wa Marekani, je, alinyakuliwa kama Yesu? Kimya. La pili, je, alijenga madhabahu ya Mungu wa kweli ya kanisa? Kimya. Akaambiwa hivi, acha hasira. La pili, acha taarifa mbaya ulizoambiwa kuhusu Siloamu. La tatu, akaambiwa acha chuki, kuchukia kanisa la kweli. Akaambiwa pia hivi, kama wewe mwenyewe matatizo ya familia yako na ya kwako mwenyewe yamekushinda, unakosoaje kanisa? Unahitaji ufunguliwe. Ndiye akaambiwa, ndiye akamaliza, ndiye akauliza sasa. Akasema sasa naomba mnionyeshe basi huyo nabii wa mwisho yuko wapi nimfuate. Ndipo akajibiwa ameshanyakuliwa, ila kanisa lipo. Kama unahitaji kufunguliwa, nenda kanisa. Ingekuwa wewe ungejibu? Eh? Jamani, mbona kama mna kigugumizi jamani? Naulize, ingekuwa wewe ungejibu? Lakini kuanzia leo utajibu. Kuanzia leo utajibu. Kwa sababu vitu vyote viko kwenye kitabu. Hakuna kitu ambacho hakiko kwenye kitabu. Hata hapo anaposema mnazungumza ambayo haiko kwenye kitabu, Isaya 41. Isaya 41. Isaya 41 mstari wa pili na mstari wa 4. Ni nani aliyemwinua mmoja atokaye mashariki, ambaye katika haki amemwita miguuni pake, ampa mataifa mbele yake na kumtawaza juu ya wafalme, awatoa wawe kama mavumbi kwa upako wake, kama makapi yaliyopeperushwa kwa upinde wake. Mstari wa 4. Ni nani aliyetenda na kufanya jambo hilo, aviitaye vizazi tangu mwanzo? Mimi Bwana wa kwanza na wa mwisho ndiye. Hapa ndipo panapoonyesha kwamba kweli yule alikuwa nani? Eliya, kwa sababu ya kuvitaja vizazi tangu mwanzo. Sasa huyo wa Jesus Only alitaja vizazi gani? Mimi naamini umefunguka sasa. Je, utapata kigugumizi? Kwa hiyo basi, kuanzia kule mlimani ilikuwa ni nini? Siloamu. Pale bustani ya Eden ilikuwa ni nini? Siloamu. Pale kwa Nuhu ilikuwa nini? Siloamu. Pale kwa Ibrahimu ilikuwa nini? Siloamu. Pale kwa Musa ilikuwa nini? Siloamu. Pale kwa Elia Mtishbi ilikuwa nini? Siloamu. Pale kwa Yesu ilikuwa ni nini? Siloamu. Na hata sasa ni nini? Siloamu. Mungu ameisimamisha mwenyewe. Simama. Umefunguka? Bado nataka niendelee. Si umeshaelewa? Nirudie. Kuanzia pale mlimani ilikuwa nini? Siloamu. Na katika bustani ya Eden ilikuwa nini? Siloamu. Na hata pale Nuhu wakati anajenga safina ilikuwa nini? Siloamu.